Naitwa Omar Saidi Maalimu. Nimefika sehemu ya tukio. Kwa tukio lilivyotokea, kusema kweli ni moja ya wasimamizi wa mambo ya magari, tuseme kama shule hizi za wafundishaji madereva zinatakiwa ziwe na umakini. Sehemu unapoona maji yamejaa, hutakiwi kupitisha gari au chombo cha usafiri wowote kwa ajili ya kuwa ni hatari kubwa sana. Dereva kwanza akitakiwa kuangalia usalama waliowabeba pamoja na usalama wa yeye mwenyewe pamoja na vile chombo alichonacho. Lakini yeye amechukulia uzoefu kwa ajili ya kuwa asubuhi alipita maji ni madogo, akaona mazali imepita time ile kwenda kuwafuata watoto na arudi bado naweza nikapita japo maji yamejaa. Ndicho kilichomkosti dereva. Alipofika pale, kutokana na ile ninayoelezea kama tairi ni puto, kufika pale likanyanyuliwa gari, ikawa hakuna ujanja. Sasa vile vile shule zetu za madereva ziwe na uangalizi sana kuhusu hilo jambo, kuwafundisha wanafunzi wao kuwa unapokuta maji sehemu hii, gari yako inabebwa ni tairi, tairi inajazwa upepo, ni hatari.
Naitwa Margaret Emili Urio, ni mkazi wa mtaa Engosengiu. Wakati huu wa hizi mvua itusaidie labda shule zifungwe kwa muda, kwa sababu watoto wanateseka sana. Na wakati huo serikali ikiangalia nini cha kufanya, kama hapa kulihitajika kivuko kikubwa, kwa sababu ni barabara ambayo inatumika na watu wengi sana.
Kuja saa 12 hapa tulikuwa tuko nyumbani, tukaja tukasikia kelele. Tulipokuja kelele ndo tukakuta ni ajali imetokea ya gari ya Ghati Memorial. Tulivyokuja tukakuta watoto watatu wameshaokolewa. Tukawakuta pale hivi ndio watu wakasema kwamba watoto wameshaloa. Kwa hiyo tunaomba majirani wakachukue nguo. Nikawa nimekimbia nyumbani kwenda kuchukua nguo. Kuja nikakuta majirani wengine wakasema tuwatoe hapa eneo la tukio. Wakatolewa eneo la tukio, tukarudi tena, kurudi tena hapa ndio watu wakawa wanatoa ushauri kwamba sasa hapa wafanyeje, na maaskari wakawa wameshafika. Walipofika hapa sasa watu ufumbuzi ni nini, watu wakaendelea hapo, wakaendelea kuongezeka pia, lakini wengine wakatoa ushauri wakasema jamani, hebu watu waingie kwenye gari, labda kuna watoto wengine ambao labda wamebaki. Wakasema waangalie, wakasema hamna bwana hapo hamna. Ndio baadaye kaka mmoja kuja kuingia, akaja kukutana na ule mtoto mmoja ambao kuangalia tayari akaa ameshafariki. Kwa hiyo kwa hapo sasa ndio ile maskari wakasema ondokeni, ondokeni, ndio tukaja pembeni. Sasa kwa kuangalia pembeni watu walikuwa wamejaa, matukio mengine hapo yaliyoendelea hatukuyaona mengine. Sasa kwa hapo mimi nilipoangalia sikujua zaidi kwa sababu si wote wanavaa suruali. Kwa hiyo kwa pale mimi sikujua kwamba ni wa kike ama ni wa kiume. Yaani ambacho kifanyike cha kwanza, tunaomba kama wananchi serikali ichukue jukumu hapa tupate daraja ambao ni la uhakika, yani kwamba sio kwamba tena hivi kwamba mtu sijui amekuta maji nini, kuwe na daraja. Ndicho ambacho tunachokiomba.